Eh bwana.
Buda umeficha white jo.
Ah, si hivyo bwana. Sasa unajua nilikuwa natafutako tu hustle huko mtaani.
Manze leo umetoroshwa na masanse nini?
Ah bwana, si hivyo. Unajua nilipitia hiyo rata ya masonko huko. Halafu kufika huko, imagine nimetafuta tafuta machuma hapa angalau tunaweza kula kakitu leo.
Ai, asol gani manze umenifichia white? Eh buda. Sikiza, umesikia hizi maishu zinaendelea hii mtaa?
Hebu nichanue bwana.
Manze Maria na ball.
Wacha. Sasa unacheki hapa ametuacha. Ona cheki sasa anaishi kwa masongo. Alafu ititoshe, alafu mwenye boli ni nani?
Awe acha story na mwenye mzigo. Udem amechachisha.
Sasa wewe hauna chako saa hii bwana.
Yangu ndo nini wewe?
Maria akienda kule kwa masongo, hapa ndiye ameendanga akituacha.
Hakuna. Maria hawezi tusahau. Huyu ndemo tumelelewa na yeye ghetto. Ni msemo ya tuaminia na anatambua. Kwani wewe hujui Maria wewe?
Hiyo story ni tricky, lakini wakina Fali wanajua hiyo story.
Hao watu weko na mtaratara. Hao ni watu wa mabeshte wa Maria hivi, wanawezaje kosa kujua? Sasa kama hii Risto ndo mimi imenifikia, ucheki hata niko base, sina kakitu kakushikisha. Ndo hii mzigo imelala, ule msee wa nini amekataa kutoa madoo. Mtu kama wewe si Maria wa kitaa. Maria ni mtu namwaminia. Wewe umetupotelea. Ati sijui oh, sijui nini. Kwanza Falina Bupo anakusaka buda.
Kwani niko na ngori yao?
Aonekana nini? Mimi nishakupeleka na rada, cheza kiwewe. Sasa ukikutana na Falina Pupa ujue venye utacheza kiwewe.
Unajua mnaanza kuleta za ovyo. I think mnakula vitu mzuri huku mta. Maria anawachunga vizuri nyinyi. Alafu mmeniwacha mnakuja
We acha wivu. Mtu akiomoka ameomoka. Ni nini bro unaleta ma feelings? Ni nini? Ni nini uko na tuma feelings? Hata ulikuwa umeomoka ulipata fomu ukatuishia ukatuchenga. Acha za ovyo. Ah, we acha za ovyo. Niondokee hapa nicheze fomu yangu. Unakuja hapa na maishu zako mbovu mbovu. Ah. We kwenda nakupatia story umeshaanza kunichachishia hapa. Unaona kama mimi ni rika yako nini? Nitakuinua hata kama nisake kina Falina Pupa tunakukamia wewe. Msee anakuanga na udu aje? Yaani amekuja hapa kwa genge yangu anaanza kuniletea ujinga.
Niaje?
Mzuri.
E mzito, umeamkaje mzito?
Salama na wewe nakwambia kila wakati. Wacha tu kuniita buda buda. Inatakana sometimes unani respect kama baba yako. Sio kila wakati tu buda buda. Sasa yeye asubuhi ni nini?
Mzae, wacha ngori mingi. Ni nini? Hii ni lugha ya mtaa. Kwani hujui sheng?
Aya, wachana na hiyo. Jana wewe nimekutuma uende uangalie kuhusu dada yako. Haujaniambia kitu. Ulienda ukapata namna gani?
Mzae, cheki. Nataka nikupeleke na mtaratara, unasikia? Sasa ule arifu yangu si nilikwambia ni Doki na ni beshte ya Maria. Nilienda huko.
Yes.
Nilienda hadi home kwake. But cheki, ashanichapia. Maria ako na ball, asha confirm.
Ameconfirm dada yako ako na ball. Wabona nono bana wabona aibu nicho mlandi changa mese. Sasa imbabu ni next. Na unaona aibu zenye mmeniweka ndani. Mimi saizi hakuna mahali naweza nikajificha. Aya, sasa Maria mwenyewe ako wapi? Anyway,
Wacha ngori. Hiyo mimba ikiwa Lui tuko sawa.
Wewe sijui kama unajua. Kukuwa na mimba ya Lui si shida. Wewe unaona kwamba huyo Lui atakubali mimba ni yake? Hiyo ndio kitu inatakana ujiulize. Haujasikia vijana wanarukanga wanapea wasichana mimba na wanaruka? Dada yako Maria, Lui akimruka, si amempatia mimba, tutakimbia wapi? Tutaweka matumaini Yesu ako na mali. Akiruka hiyo mimba si yeye amempea. Sisi tutakimbia wapi? Auoni hata kwa hii kijiji watu wanasema mimi ndio nimepea mtoto wangu mimba. Na hiyo ni vibaya sana.
Wacha ngori. Mzae, wacha kuchangamka hivyo. Ni nini unachemka hivyo? Unachemkia nini?
Haya, mimi nimekaa mpaka saa 8 ya usiku nikingoja Maria akuje. Hajakuja mpaka nimefunga mlango. Nimefungua saa hizi asubuhi nikafikiria labda ulimfungulia kwa ndani. Kumbe hakuingia.
Buda. Mzae unamaanisha nini? Maria yuko home.
Hajaingia, si mimi nakuambia mimi ndio nimefunga mlango usiku tukilala. Sasa hii mimi ndio nimeifungua nikitoka nikuja nao uso napata kumbe hata maji imeisha kwa tank na hata hujaniambia. Na wewe ndio ulifua nguo jana hapa.
Oh Buda, cheki ni hivi. Naona Maria atakuwa ameenda kutoa hiyo ball.
Hey. Itabidi tufanye hivi. Kana kutime kama kana kahona inatakana tung'ang'ane kama hii maneno ijaribika. Tujue mahali penye Maria yako asi mwana inamanya riski yokurusienda kweli.
Anajua risk ya kutoa mimba kweli? Fanya hivi, ingia ndani upike chai. Wacha mimi niangalie vile nitapata maji ninawe uso, tukunywe hii chai twende pole pole mpaka kwa kina Lui. Anaweza kuwa labda ako kwa kina Lui. Ama tupitie hapo kwa kina Silas. Tuulize kama ako huko.
Mimi acha niingie hivi jikoni. Niende nichape marada zangu huko jikoni. Na wewe chapa rada zako, alafu tuishie, ama unaonaje?
Hapo hapo tutafanya hivi.
Ah, Buda.
Okay.
Wacha wasiwasi Buda.
Sina wasiwasi. Mwana kaanze kama sema kwa wasiwasi.
He baba, karibuni, habari yenu? He, karibuni tena kwa Maria Remix. Ndio huyo mimi amerudi. Na anawapenda sana na anawakaribisha tena. Na mkitaka angalia Citizen TV kila jioni saa 1:30. Na familia yako yote. Na angalia nyinyi yote mpaka ngugo na nguya, kama ako karibu na familia mzima. Na ukitaka weka tena ng'ombe ndani. Na weke punda, na chunga punda atagonga wewe. Asi hata kuku ako ndani na watch. Kuku ako ndani tayari. Na kwa anakaribisha nyinyi na anawapenda sana kwa Maria Remix. Wakitaka kuna kitu ya red ataroka hapo. Anaitwa subscribe. Subscribe. Alafu akisubscribe hiyo ataroka kengele. Na hapana ya ng'ombe kong kong, hapana. Ataroka kengele anafinya. Sasa akifinya ataona mpaka komedi zetu. Sisi ameweka hapo ndani. Na anawapenda sana kwa support yenu. Tunawashukuru sana. Hata sijui ndawapea nini. Niwapee nini? Niwapee kuku ama mbuzi? Anakuja na mbuzi. Anakuja na mguu moja tu, hapana kuja na mbili. Sasa, na anawakaribisha tena sana, na mimi nawapenda na anawakaribisha. Na mkitaka tena mubarikiwe. Mpaka kiateka akifika kwako anakimbia. Anachukua kifuli 4 ndio uende ujenge kwako. Asante. He baba.